Msikilizaji na mtazamaji wetu, karibu sana kwenye Ujasiriamali. Subscribe kama unapenda kujifunza zaidi. Lakini awali ya yote, tuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako. Tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 humo, namna ya utengenezaji, vipimo vyake pamoja na malighafi. Lakini pia kitabu hiki msikilizaji kinapatikana katika mifumo mikubwa miwili. Kuna mfumo wa kwanza ambao ni PDF, utatumiwa kwenye email au kwenye namba yako ya simu ya WhatsApp. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana katika mfumo wa hard copy, yaani kitabu chenyewe kama chenyewe na unatumiwa popote ulipo kwa njia ya basi. Kwa hiyo msikilizaji, kama unapenda ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile sabuni za maji, tiles cleaner, window cleaner, shower gel, mafuta ya mgando, lotion, sabuni za kuogea, sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni tiba za kuogea na bidhaa zingine nyingi kama hizo, basi karibu ujifunze kutoka LODNESS Enterprises au ujipatie kitabu uendelee kujifunza. Lakini pia tuna programu ambayo tunaifanya online kwa wakati huu ya kuwafundisha wajasiriamali kwenye grupu la WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukatutext kupitia hizo namba za 0783 500 971. Yamkini unahitaji mafunzo au kitabu, namba zetu za simu ni hizo. Nikualike sana msikilizaji kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni ajira na watu wengi wamekuwa wakifanya na wanafanikiwa, tunaona katika level mbalimbali na level tofauti tofauti. Lakini siku ya leo tumetengeneza video hii mahususi kwa ajili ya kukuonyesha wewe kifaa ambacho kinatambulika kwa jina la mizani au digital scale. Scale hii au digital scale hii ambayo naelezea siku ya leo ni kwa ajili ya kuhakiki vipimo vidogo vidogo. Mfano, unaweza ukaenda kwenye duka la kuuza malighafi ili ununue malighafi ukatengeneze bidhaa fulani. Hasa pale unapofika kwenye production ya kuzalisha ile bidhaa yako, unaweza kukuta kile kipimo kimezidi au kile kipimo kimepungua. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na mizani yako pale, either production room au sehemu yoyote ile ya uzalishaji ambao unafanyia uzalishaji, kwa ajili ya kuhakiki vile vipimo. Yaani kila kipimo ambacho kinaingia au unataka kutumia katika kuzalisha au kutengeneza, ni vizuri sana ukahakiki kwamba kiko sahihi. Mfano labda kwenye sabuni ya maji tunafahamu kwamba tunatumia silesi kilo 1 na chumvi kilo 1 katika kuzalisha ujazo wa lita 25. Sasa yamkini umenunua kule dukani silesi kilo 1 na chumvi kilo 1. Unapofika kwenye eneo lako la uzalishaji, ni muhimu sana vile vipimo ukavichukua tena ukaviweka juu ya mizani ili ukague kwamba je, kipimo hiki ambacho nilichukua dukani kilo 1, je, ni kilo 1 kweli au kimezidi? Yamkini kinaweza kikapungua pia, ili kusudi kwamba hii itakusaidia wewe utoe bidhaa ambayo ni bora na ambayo ina ratio, yani ina uwiano mzuri, kwa sababu kuna watu wengi tunaingia kwenye changamoto za kutoa bidhaa ambazo hazina ubora kwa sababu ya kuto kuzingatia vipimo. Kuna mtu labda anaambiwa tumia silesi kilo 1, sasa yeye anaamua kutumia silesi nusu kwa ajili ya kubana labda malighafi apate faida kubwa. Sasa pale kweli utatengeneza bidhaa itatokeza, lakini haitakuwa na ubora wowote. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba unaharibu lile soko, unaondoa ile trust ya wateja kwako, kwa wale wateja watakuwa hawakuamini tena. Hata siku nyingine utakapotengeneza bidhaa ikawa nzuri zaidi hawatakuelewa. So msikilizaji, nikualike katika madarasa yetu ya WhatsApp, LODNESS Enterprises kujifunza ujasiriamali. Na kwa wewe ambao unahitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako,